Sasa bwana, katika sehemu ya 9 tuliishia patamu kweli kweli, ambapo sasa ndo Rovina na huyu kijana Prince walikuwa wameingia pale wodini ambapo mzee Bacha yupo, na kweli walimkuta pale mzee Bacha. Sasa tukaa tunajiuliza, hivi hawa kweli wataweza kweli kuigiza? Hasa hasa kwa Rovina inaonekana kama kidogo kwake ni mtihani mzito mno kuigiza ya kwamba anapendana na Prince ili hali hampendi. Patamu hapo. Hebu karibu tukapate kujua haya maigizo ya kupendana yatafikia wapi. Msikilizaji, natamani nimpate shabiki mmoja tuigizane tunapendana. Ajitokeze shabiki mmoja tuigize tu tunapendana, hata kama tupendani lakini tuigiziane tu. Aniambie tu anko na kulove na mimi nimwambie I love you too. Aniambie anko mimi siwezi kulala bila simulizi na mimi nimwambie siwezi kulala bila kukuona wewe. Yaani tuigize tu tuonekane tunapendana pendana, tuone kama na sisi tunaweza kuigiza kama vile Rovina na Prince wataweza kweli kuigiza. Sijui nani ajitoe. Mimi naanza bwana. Shabiki yangu yote ambaye yuko tayari, I love you. Vipi na wewe nijibu basi hata kama kwa kuigiza. Roho mbaya nini bwana, si tunaigiza. Haya, karibu katika hii sehemu ya 10, mzigo mtamu uliotayarishwa na Saidi JR. Mimi niko hapa kwenye mic inaitwa Ankojay Masimulizi. Karibu. Naam, msikilizaji, Rovina pamoja na Prince walipoingia wodini walimkuta mzee Bacha akiwa ameketi kwenye kiti cha tiba cha umeme. Mzee Bacha alikuwa akitazama taarifa ya habari kwenye TV iliyopo ukutani, lakini mara tu alipomwona mjukuu wake Prince pamoja na mkewe Rovina, uso wake ulikuwa na makunyanzi ya uzee na maumivu ya ugonjwa, lakini uso wake mzee huyu ulichanua kwa furaha isiyokuwa na kifani. Rovina mwanangu, Mzee Bacha alinyosha mikono yake iliyokuwa ikitetemeka. Karibuni. Nilikuwa ninawaota usiku na mchana. Karibuni sana. Rovina alishindwa kujizuia. Alisogea haraka na kumshika mkono mzee huyo. Huruma ilimjaa moyoni alipoona jinsi mzee huyo alivyokuwa amedhoofika. Babu, pole sana kwa hali unayoipitia. Mzee Bacha alimvuta Rovina karibu na kumtazama usoni, na kisha akatazama mkono wake na kuiona ile pete. Alitabasamu mzee huyu kwa ahueni kubwa mno. Asante sana mwanangu. Najua Prince anaweza kuwa ni msumbufu sana wakati mwingine, lakini mimi ninawaomba, simameni pamoja, msiachane. Mnajua dunia hii ina mambo mengi sana, na hizi mali hizi ni mapambo tu ya dunia, lakini upendo wenu ndio utakaonipa mimi amani ya kufunga macho yangu siku nikifa. Naombeni mniahidi mbele yangu ya kwamba hamtoweza kuachana hata kama ikitokea kitu gani. Mtapendana mpaka kufa kwenu. He, Rovina alihisi kama koo lake likifunga hivi. Mambo tena ya kuapa. Alimtazama Prince Rovina na kisha akamtazama yule mzee aliyekuwa na matumaini makubwa mno kwake. Rovina hakuweza kumwambia ukweli mzee huyu ya kuwa yale yote yaliyokuwa hapo yanafanyika mbele yao ni maigizo. Rovina machozi yalianza kumlengalenga maskini ya Mungu. Babu, tutakuwa tu sawa mimi na Prince, wala hata usijali babu. Baada ya kukaa kwa nusu saa wakizungumza maneno ya busara na hisia, Prince alimwashiria Rovina ya kuwa ni wakati wa kuondoka ili mzee apumzike. Walitoka wodini huku mzee Bacha akiwapungia mkono kwa tabasamu. Walielekea kwenye lift ya hospitali ili kushuka chini. Rovina alikuwa kimya akijaribu kufuta machozi yalikuwa yakitaka kumtoka. Walipoingia ndani ya lifti na milango kufungwa, ukimya mzito ulitawala. Rovina alijitenga pembeni akijaribu kukwepa macho ya Prince. Ghafla lifti ilishtuka, sauti ya chuma ilisikika ikipasuka juu, na ghafla mwanga ukazima. Lifti ilisimama ghafla katikati ya ghorofa ya tatu na ya pili. Rovina Alipiga yowe kwa kuuliza, kuna nini? Alishika kuta za lifti, lakini Prince akamwambia, tuliza pressure. Hii ni hitilafu tu ya mfumo. Hebu relax. Hakuna tatizo. Prince alijibu kwa sauti ya utulivu, akijaribu kubofya kengele ya dharura, lakini haikufanya kazi. Rovina alianza kupumua kwa shida. Giza lile na hali ya kufungiwa ndani vilimrudishia kumbukumbu za ule moto wa nyumbani kwao. Pale pale Rovina alianza kuhisi kizunguzungu kikali mno kikimshika na kuta za lifti zilionekana kummeza. Prince, siwezi kupumua. Prince, naona giza. Rovina alianza kupepesuka akiwa yumo ndani ya lifti. Lifti ilikuwa imekwama. Mikono yake Rovina ikatafuta mahali pa kushika. Alikuwa yuko karibu na kuanguka, lakini Prince alimuwahi Rovina akamshika. Alimvuta Rovina kifuani mwake, akamkumbatia kwa nguvu zake zote. Rovina, hebu nitazame. Nitazame mimi Rovina. Prince alisema kwa sauti ya upole lakini yenye uthabiti ndani yake. Hebu vuta pumzi pole pole. Hapa tupo salama. Na mimi niko hapa kwa ajili yako na siwezi kukuacha Rovina. Sawa, utatoka hapa ukiwa uko ni mzima. Mimi nakuhakikishia hilo. Rovina aliuzika uso wake kwenye kifua cha Prince akilia kwa sauti huku akimshikilia shati lake kwa nguvu. Katikati ya dakika zile za hofu, Rovina alisahau chuki yake yote kwa Prince. Alihitaji ulinzi wa Prince na mikono ya Prince alikuwa anaihitaji zaidi, kwa sababu ndo aliamini mikono ya Prince ndiyo hifadhi pekee aliyoiona kwa muda huo. Prince naye alijikuta akimkumbatia Rovina kwa hisia kali, akibusu utosi wake na kumnong'oneza maneno ya kumtuliza. Alihisi moyo Rovina ukidunda kwa kasi kwenye kifua chake, na katikati ya wakati ule maigizo yalionekana kuyeyuka na kubaki ukweli wa hisia zao zilizokuwa zimejificha. Ghafla taa za lifti zikawaka kwa nguvu, na kwa mshindo mkubwa lifti ilitikisika na kisha ilianza kushuka chini kwa kasi mpaka ghorofa ya kwanza. Milango ya lifti ikafunguka ghafla. Prince na Rovina walikuwa bado wamekumbatiana kwa nguvu, Rovina akiwa amemng'ang'ania Prince kama mtoto mdogo na Prince akiwa amemzungushia mikono yake kwa namna ya kumlinda. Lakini walichokikuta nje kilikuwa ni mshtuko mwingine. Wakati lifti inafunguka, Rovina na Prince wamekumbatiana. Kundi kubwa la waandishi wa habari na wapiga picha walikuwa wamejazana pale hospitalini ili kufuatilia tukio la dharura la kuzima kwa mifumo ya hospitalini na hali ya mzee Bacha. Mwanga wa flashi za kamera ulianza kumulika kwa kasi kama radi. Yaani kwa kiufupi, Prince na Rovina wakaanza kupigwa picha na waandishi wa habari. Waandishi wa habari walivyokuwa wanafiki na wambea, wakaanza kuuliza, Prince Bacha, umerudiana na Rovina? Madam Rovina, umekumbatiana na Prince? Kuna maana gani mara baada ya talaka? Nyinyi si mlipeana talaka, kwa hiyo mmerudiana? Waandishi waliuliza. Rovina ndo akajikuta hapa anashtuka. Akajaribu kujinasua kutoka mwilini mwa Prince, lakini ilikuwa tayari ameshachelewa. Picha zilikuwa zimeshapigwa, video zilikuwa tayari zimesharekodiwa. Sasa Prince kwa ujanja wake hakumwachia haraka Rovina. Alimvuta kwa upole na kwa kumstiri uso wake usionekane yale machozi yake yalikuwa yanamtoka. Hapo Prince aliwapita waandishi wa habari kwa haraka mpaka kwenye gari. Ndani ya lisali moja tu, picha hizo zilikuwa zimesambaa kama moto wa kifuko mitandaoni. Blog maarufu za udaku na kurasa za Instagram zilikuwa zina vichwa vya habari vinavyosema mapenzi ni kama kikohozi. Unaambiwa Prince na Rovina wakumbatiana kwa mahaba huko hospitalini. Unaambiwa Rovina Bastieni arudi kwa Prince baada ya nyumba yao kuteketea. Ni upendo au hifadhi ya maisha? Jamani, penzi la kweli haliwezi kufa. Jamani, hata kama wamepeana taraka, hawa watu wanapendana. Yaani unaambiwa vichwa vya habari vilikuwa ni Prince na Rovina warudiana. Vyombo vingine vya habari vilienda mbali zaidi kwa kusema hawa hawakuachana, walikuwa tu wanatuletea maigizo. Lo. Sasa dereva alipomfikisha Rovina nyumbani kwake, Rovina alishuka kwenye gari huku akiwa amejifunika uso kwa mtandio, lakini alipoingia sebuleni Alimkuta baba yake mzee Bastien ameketi akiwa ameshika simu mkononi, na mzee huyu uso wake ukiwa na maswali mazito yaliyojaa huzuni ya dharau. Mzee huyu akasema, Rovina, binti yangu, ni nini hiki ninachokiona kwenye mitandao? Mzee Bastien aliuliza, sauti yake ikiwa ina mlio wa uchungu kabisa, yani kama mzazi unaisikia ile sauti ya uchungu kabisa akizungumza. Ina maana binti yangu, yale yote uliyoyasema hospitalini ya kwamba unamchukia Prince yalikuwa ni uongo, sio manake? Umeamua kurudiana na Prince kwa sababu tu tumepoteza nyumba yetu, si ndio? Mwanangu, utu wetu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Unawezaje kufanya jambo kama lile la kurudiana na Prince? Umesahau yale yote aliyokufanyia Prince? Umesahau yale yote aliyotutendea Prince? Rovina alijaribu kusema kitu, lakini maneno yalikuwa yanamkwama. Baba, sio kama unavyofikiria baba. Lifti ilikuwa imezima. Niliogopa. Lifti? Kwanza wewe ulifuata kitu gani huko hospitalini alipokuwa amelazwa babu yake na Prince? Na kwa nini ulikuwa uko na Prince? Baba, yani sijui hata nianzie wapi. Huwezi kujua nini kwa namna gani umenivua nguo we binti yangu. Yaani dunia nzima sasa inasema wewe umerudi kwa mume wako Prince, mume wako wa zamani, ili upate hifadhi. Kwa nini lakini binti yangu unafanya haya? Hivi kweli binti yangu ulifikiria hata kidogo heshima tu, yani sisi kwa wazazi wako kutugia heshima? Naam, Rovina alishindwa hata kujibu. Alikimbia kuelekea chumbani kwake ambapo alijifungia na kujitupa kitandani huku akilia kwa sauti ya uchungu mno. Alijiona amedhalilishwa kila mahali mtandaoni. Watu walikuwa wakimtukana ya kuwa ni mwanamke anayetafuta fursa na kwamba ameshindwa kuringa baada ya kupata umaskini wa ghafla. Prince, umenikosea sana. Siwezi kukuacha kwa hili Prince. Siwezi. I can't. Rovina alinong'ona huku akilia, akijua kuwa tukio lile la lifti na waandishi wa habari huenda alikuwa ajali, bali ni sehemu ya mpango wa Prince kumfanya aonekane amemrudia machoni mwa jamii. Rovina alitazama ile pete mkononi mwake, alitamani kuitoa, lakini alikumbuka ule mkataba. Inatakiwa aendelee kuigiza ya kwamba anapendana na Prince. Hapo Rovina alikumbuka wazazi wake waliokuwa wako sebleni na akakumbuka tabasamu la mzee Bacha kule hospitalini. Rovina alijihisi amenaswa kwenye gereza ambalo milango yake iko wazi, lakini miguu yake imefungwa minyororo ya dhahabu, hawezi kutoka. Wakati huo kule sebleni, baba yake ambaye ni mzee Bastien bado alikuwa na hamu ya kutaka kujua ni kwa nini binti yake Rovina ameonekana mitandaoni yuko na Prince. Alishika simu yake, ilibidi ampigie Stewart, rafiki wa binti yake. Mwanzoni Stewart naye alikuwa hataki kuzungumza, lakini mara baada ya mzee Bastien kumbana sana, Stewart aliamua kufunguka. Alimweleza kila kitu kuhusu kazi mpya aliyoipata Rovina pamoja na mkataba ambao Prince alimsainisha. Hili jambo lilimkera sana mzee Bastien. Hakuwa tayari kuona binti yake Rovina anakuwa chini ya mkataba huo wa miaka 5, na hapo ndipo bila kupoteza muda mzee huyu aliamua kutoka pale ndani huku akionekana kuwa na hasira kali mno. Mwendo wa dakika kadhaa tu tayari alikuwa kashafika Masaki nyumbani kwa kina Prince.
Mzee Bastien sura yake ilikuwa imekunjamana kwa hasira ambayo haikuwa imewahi kuonekana tangu sakata la moto kutokea. Babake na Rovina huyu aliusukuma mlango mdogo akaingia ndani ya uwanja kwa hatua nzito. Sauti yake ilipaa kama radi inayotaka kupasua anga, akiwa anaita Prince, we Prince wewe, toka nje, njoo nje. Nimesema njoo nje kabla sijaja huko huko ndani kukutoa mimi mwenyewe. Baba huyu alipiga kelele, mishipa ya shingo ilimtoka. Sauti yake ilikuwa ina mamlaka na ghadhabu kiasi kwamba familia nzima ya mzee Bacha iliyokuwa ndani ilishtuka. Hapo ndipo Madam Tubi alitoka nje akiongozana na ndugu wengine. Walipomwona babake na Rovina akiwa amesimama katikati ya uwanja wao akifoka kweli kweli, Madam Tubi alikaza kwanza uso wake kwa dharau, alafu kisha akasema, we mzee wewe, we mzee una wazimu. Umepata wapi ujasiri wa kuja kufanya fujo hapa nyumbani? Madam Tubi alihoji, na hapo muda huo alikuwa akimkaribia mzee huyu huku mikono yake akiwa ameiweka kiunoni mwake. Sikiliza we mzee, kama umekosa pa kuishi baada ya nyumba yako kuungua, basi nenda kwa Wasamaria wema na sio kuja hapa. Hiki sio kituo cha misaada. Mzee Bastien hakutetereka, macho yake yalikuwa yakitafuta shabaha moja tu. Sikiliza we mwanamke, tena unatakiwa unyamaze. Sina shida na wewe. Shida yangu mimi ni huyo kijana wenu mshenzi mshenzi aliyemdanganya mwanangu Rovina. Sasa leo ndio siku ya mwisho ya yeye kuichezea familia yangu. Hata kama sisi ni masikini, nyinyi ni matajiri, lakini nataka nimuoneshe kwamba leo ndo mwisho wake yeye kumchezea binti yangu. Wakati majibizano hayo yakishika kasi, gari la Prince ndo lilikuwa linaingia ndani ya uwanja. Prince alishuka, kichwa chake kikiwa kimejaa mawazo ya picha zilizokuwa zimesambaa mitandaoni na jinsi alivyokuwa amemuumiza Rovina kwenye lifti. Hata hivyo, Prince hakutarajia kukutana na dhoruba ya Bastien. Mara tu mzee Bastien alipomwona Prince hakusubiri maelezo. Alipiga hatua ndefu na kabla Prince hajatoa neno la salamu, mzee huyu Bastien alirusha ngumi nzito ya kulia iliyomtua Prince kwenye taya. Prince akapepesuka akaenda chini. Pale pale damu zilianza kumtoka pembeni ya mdomo wake. Wewe kijana ni mshenzi sana wewe. Umejifanya kumpa binti yangu kazi. Umejifanya kumpa binti yangu hifadhi ili uje kumdhalilisha, sio manake? Mzee huyu Bastien alimfokea Prince aliyekuwa bado yuko chini akishika taya zake. Yaani umemsainisha binti yangu Rovina mkataba wa kitumwa. Umetumia dhiki yetu kumfanya binti yangu ni mtumwa wako. Unafikiri mimi ni mzee wa mchezo mchezo we kijana? Naam. Prince alijaribu kusimama, uso wake ukionyesha mshangao na aibu. Lakini mzee wangu Bastien, tafadhali, tunaweza tukazungumza. Hakuna mazungumzo hapa wewe. Hasira ya mzee Bastien ilikuwa imefika kwenye ukomo. Kwa mwendo wa kasi alizungusha mkono wake nyuma na kuchoma bastola aliyokuwa ameificha kiunoni mwake. Mzee huyu aliinyoosha bastola hiyo kumwelekezea Prince moja kwa moja kwenye paji la uso. Hey, ghafla hali nzima ikabadilika, pakawa ni hali ya hatari, na hapo ndipo Madam Tubi alipiga yowe na akarudi nyuma, huku wasaidizi wa nyumba wakianza kukimbia hovyo. Prince alibaki tu ameganda akitazama mdomo wa bunduki uliokuwa unamtazama. Sikiliza we kijana, piga simu kwa mwanasheria wako sasa hivi. Babake na Rovina alimwamuru hivyo Prince. Mzee huyu mkono wake ukiwa hautetemeki hata kidogo. Mwambie mwanasheria wako aufute mkataba wote wa binti yangu Rovina ambao umemsainisha. Vinginevyo we kijana, nakuahidi leo ndo utakuwa mwisho wa safari yako hapa duniani.
Siwezi kuruhusu mwanangu awe ni mtumwa wa mtu mnyama kama wewe. Kwa nini binti yangu unamsainisha mikataba ya hovyo? Kwamba unamgeuza ni mfungwa? Ukimya mzito na wa kutisha ulitanda. Prince alikuwa akipumua kwa tabu mno, akijua kabisa ya kuwa mzee Bastien si mtu wa mchezo mchezo. Lakini ghafla sauti ya kishindo cha fimbo iligonga sakafu na sauti ya ukali ilisikika kutokea lango kuu la jumba hilo. Ebu acha tafadhali, na usifanye hivyo. Hapo watu wote, akiwemo mpaka babake na Rovina mwenyewe, aligeuka kwa mshtuko. Kule getini alikuwa amesimama kwa kusuasua huku akitegemea fimbo yake ya dhahabu. Alikuwa ni mzee Bacha, babu yake na Prince. Alikuwa bado ana nguo za hospitalini, lakini kwa nje alijitanda koti zito juu yake. Sura yake mzee huyu ilikuwa imepauka kwa ugonjwa, lakini macho yake yalikuwa na moto wa hasira kali uliomfanya kila mtu atetemeke. Kila mtu alishangaa kumwona mzee Bacha, kwa maana ya kwamba alipaswa awepo hospitalini kwa muda huo. Hivi wewe ni nani mpaka uingie na bastola nyumbani kwangu na unamtishia mjukuu wangu Prince? Mzee Bacha aliuliza, lakini sauti yake ilikuwa inatetemeka kwa ghadhabu kiasi kwamba mwili wake wote ulikuwa yani kama vile unadidimia. Na hapo ndipo babake na Rovina alishusha bastola yake kidogo, lakini hakuirudisha kiunoni. Alimtazama rafiki yake huyu wa zamani kwa macho ya uchungu na kisha akasema, Bacha, wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi, na kwa heshima hiyo nilikubali mjukuu wako Prince amoe binti yangu mpendwa Rovina, lakini leo nimegundua nilifanya kosa kubwa zaidi maishani mwangu. Huyu mjukuu wako Prince ni nyoka. Pamoja na binti yangu kupata talaka yake, lakini bado huyu mjukuu wako huyu mshenzi mshenzi anaendelea kumhujumu na kumfunga kwenye mikataba ya kikatili. Sasa niko hapa kumwajibisha huyu mjukuu wako kwa sababu wewe umeshindwa kumdhibiti. Sasa mimi niko hapa kumwajibisha. Maneno yote aliyoyaongea babake na Rovina hayakumwingia mzee Bacha. Kilichomwingia mzee Bacha ni neno talaka. Hili neno lilikuwa linajirudia rudia kama radi kichwani mwa mzee Bacha. Pale pale akapepesuka kidogo, mkono wake uliokuwa umeshika fimbo mzee huyu ulitetemeka. Mchana wa leo tu Rovina na Prince walikuwa naye hospitalini wakicheka na kushikana mikono kama mume na mke wa kweli. Sasa iwaje mzee Bastien ataje neno talaka? Kwa mwendo wa kusuasua mzee Bacha alimsogelea mjukuu wake Prince aliyekuwa amesimama kwa unyonge. Alimtazama mjukuu wake kwa macho yaliyojaa maji ya uchungu, akamwambia, Prince, ni nini hiki nimekisikia? Ni kweli umemtaliki mkeo Rovina? Prince kwanza alishusha kichwa chake chini, akijihisi mdogo kama vile sisimizi. Ndiyo babu, mimi na Rovina tulipeana talaka miezi kadhaa iliyopita. Naam, hapo likatua kofi jepesi lakini lenye uzito wa kihisia lilitua usoni mwa Prince. Kutokana na uzee na ugonjwa, mzee Bacha alipoteza usawa na pale pale alianguka chini yeye mwenyewe baada ya kutoa kofi hilo zito. Prince alijaribu kumnyanyua babu yake huku akilia, akimwambia, babu, babu, nakuomba unisamehe babu. Usiniguse. Mzee Bacha alifoka akifukuza mkono wa Prince kwa ukali. Kwa msaada wa fimbo yake alijinyanyua kwa shida. Mzee huyu alisimama tena kwa tetemeko. Yani Prince, umenidanganya mimi babu yako. Prince, umempa talaka Rovina, mwanamke pekee aliyekuwa future na kwa nini Prince umefanya hivyo? Kwa nini umempa talaka Rovina? Babu, Ni kwa sababu kuna mwanamke mwingine ana ujauzito wangu babu, ambaye ni Fei. Kwa hiyo sikuweza kumtelekeza mtoto wangu, na ndio maana ikabidi nimpe talaka Rovina ili nibaki na Fei. Naam, Mzee Bacha alitazama anga na kucheka kicheko cha uchungu, na kisha alimgeukia mjukuu wake Prince kwa macho ya chuki ambayo Prince hakuwahi kuyaona.
Kwa hiyo ukaona njia sahihi ni kumwacha mke wako Rovina, si ndio? Kwa hiyo ukaona ni sahihi kuleta uchafu ndani ya nyumba yangu. Hivi unajielewa wewe kweli hata kidogo, we mjukuu wangu? Ni nani uliwahi kusikia kampa talaka mkewe kwa kosa kama la kwako? Wewe hujawahi kusikia watu wana watoto nje ya ndoa zao? Prince, nisikilize. Kuanzia dakika hii nayoongea, sitaki kukuona machoni pangu na sikutambui wewe kama mjukuu wangu. Toka kabisa kwenye maisha yangu. Wewe sio mjukuu wangu tena mpaka utakapojua thamani ya mwanamke wako Rovina uliyempoteza. Mjinga mmoja wewe. Na ukirudi hapa, labda urudi ukiwa uko na Rovina.
Naam, Prince alijaribu kusema neno, lakini Madam Tubi na wengine walibaki kimya wakiogopa mamlaka ya huyo mzee. Prince aligeuka na kukimbia kuelekea kwenye gari lake. Alitoka nje ya lile jumba kwa kasi, huku moyo wake ukiwa umempasuka vipande vipande. Mzee Bastien, yani baba yake na Rovina, alimgeukia mzee Bacha akirudisha bastola yake kiunoni. Baba Rovina akasema, rafiki yangu, ingawa umemfukuza mjukuu wako, lakini nikwambie tu, mwambie huyu mjukuu wako akae mbali kabisa na binti yangu Rovina.
Haki ya Mungu, mimi nikimuona huyu mjukuu wako anamkaribia binti yangu Rovina kwa hila zake, hii bastola hii itakuwa ndo mwisho wa uhai wake. Sisi ni maskini, lakini utu wetu haujauzwa. Nitamwangamiza mjukuu wako. Mwambie akae mbali na mtoto wangu Rovina. Sitaki masiara.
Baba Rovina aligeuka na kuondoka, akiliacha jumba lile likiwa lina giza la majonzi. Naam, msikilizaji, Mzee Bacha aligeuka na kuitazama familia yake iliyobaki, Madam Tubi pamoja na wengine.
Kwa hiyo na nyinyi mlikuwa mnalijua hili ya kwamba Prince kampa talaka Rovina. Wote humu ndani mlikuwa mnajua, si ndio? Mlikuwa mnajua kwamba mjukuu wangu Prince kamfukuza mke wake na kaleta mwanamke mwingine ndani ya nyumba yangu, lakini mkaamua kunificha ili nife kwa amani ya uongo, si ndio? Na wauliza nyinyi.
Hasira ilizidi kumpanda mzee Bacha kiasi kwamba alianza kukosa pumzi. Tukumbuke mzee huyu ni mgonjwa, mkono wake ulianza kukakamaa. Nesi wake aliyekuwa amemfuata kutoka hospitalini alikimbia haraka kwenda kumshika mzee Bacha, akasema, mzee tafadhali, unajiua, lazima urudi hospitalini sasa hivi. Nesi huyo alipiga yowe huku wasaidizi wakimnyanyua mzee huyo wakamrudisha kwenye gari la wagonjwa lililokuwa limepaki nje. Gari hilo lilipokuwa likiondoka kwa kasi, ving'ora vyake vilipasua ukimya mtaa. Madam Tubi alibaki amesimama pale mlangoni, mwili wake ulikuwa umekakamaa. Alikuwa anatetemeka si kwa baridi bali kwa hofu ya kumpoteza baba yake mzee Bacha, ambaye ndiye nguzo pekee iliyokuwa imebaki kuilinda heshima ya jina la familia yao. Madam Tubi aligeuka haraka akitaka kuelekea kwenye gari lake ili amfuate mzee Bacha hospitalini, lakini kabla hajapiga hatua mbili, mkono wake ulikamatwa kwa nguvu, na ndipo Madam Tubi alipogeuka kwa mshtuko akakutana na macho ya Fei. Macho yake Fei yalikuwa ni mekundu na uso wake ulikuwa umejaa chuki iliyochanganyikana na uwazimu. Fei akasema, unaenda wapi Madam Tubi? Fei aliuliza, sauti yake ikiwa ni ya chini lakini yenye ukali wa wembe.
Unamfuata babako eh? Ili kumbembeleza amsamee mjukuu wake Prince. Ili Prince amrudishe Rovina hapa ndani, si ndio? Alafu mimi niende wapi? Rovina kisharudi hapa mimi niende wapi? Fei aliuliza hilo swali. Madam Tubi alijaribu kuchomoa mkono wake, lakini Fei alikuwa amemshika kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Madam Tubi akasema, Fei, tafadhali usianzishe wazimu wako sasa hivi. Wewe hujamuona babangu hali aliyokuwa nayo? Anaweza kufia njiani. Hebu rudi ndani ukapumzike. Una mimba wewe. Usilete matatizo yasiyokuwa ya ulazima, alisema Madam Tubi. Fei aliyecheka kicheko cha dharau, kicheko kilichomfanya mpaka Madam Tubi ahisi baridi mgongoni. Mimba? Madam Tubi, kuanzia lini wewe umekuwa unanijali mimi? Kuanzia lini wewe umekuwa unaijali hii mimba? Au unajali kiti cha enzi cha baba yako ambacho unaona kinaanza kuteleza, si ndio? Madam Tubi, tena naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kumwona Rovina akisogea hata hatua moja karibu na hili geti. Mzee Bacha ameniita mimi uchafu mbele ya kila mtu hapa. Amesema mimi takataka eh? Unadhani nitakaa kimya nione Rovina akirudi hapa ili atawale hii nyumba? Hey, labda mimi sio Fei. Sikiliza Fei. Naona kama vile unachochea moto wakati nyumba tayari inaungua. Madam Tubi alifoka sasa, akijaribu kuonyesha mamlaka yake. Unatakiwa kujua kwamba Prince ameshafukuzwa kwenye hii nyumba. Na babangu mimi yuko mahututi. Na wewe unawaza wivu wako wa mapenzi? Hapa ndani mimi ndo mkubwa na mimi ndiye ninayeamua nani anakaa na nani anatoka. Fei alimsogelea Madam Tubi mpaka nyuso zao zikawa zinagusana. Harufu ya hasira ilikuwa ni nzito hewani. Fei akasema, wewe ndiye unayeamua? Unajidanganya sana. Labda umesahau kwamba mimi ndiye niliyeshika hatima yako mkononi mwangu. Nadhani siri nilionayo umeisahau. Unadhani nitaendelea kuificha hii siri ikiwa nitaona maslahi yangu yanaguswa? Labda tu nikwambie Madam Tubi, mpaka ushahidi ninao, sasa kazi kwako. Madam Tubi alihisi mapigo yake ya moyo yakisimama, na kisha Madam Tubi akasema, hivi wewe Fei, wewe unazungumzia nini? Nazungumza kuhusu kifo cha mdogo wako. Nazungumzia kuhusiana na kifo cha babake na Prince. Wewe ndo umemuua babake na Prince. Sasa nikishamwambia Prince kitawaka mara mbili ya hapa. Fei alinong'ona hivyo, lakini kila neno lilikuwa lina uzito wa tani. Narudia tena kama hujanisikia. Nazungumza kuhusu jinsi ulivyohusika kumwondoa duniani ili uweze kusimamia mali za familia kabla Prince hajakuwa. Unadhani nitaogopa kulisema hilo mbele ya Prince? Ikiwa Rovina atarudi kwenye hii nyumba kwa namna yoyote ile, iwe kwa amri ya mzee wenu huyo au kwa mbinu zako za kijinga kijinga, labda tu nikwambie Tubi, nitakuhakikishia hii siri ya uliomuua baba yake na Prince itakuwa habari ndio ya mjini. Yaani nitahakikisha unaenda kuozea gerezani, huku mimi sasa ndo nikifurahia huu utajiri na mwanangu. Maana hapa tayari nina damu yenu tumboni, hamnitupi kwa lolote. Na huyu mtoto wa tumboni ndo atakuja kurithi huu utajiri wa Bacha. Na mimi mama yake nitakuwa tajiri, nitakuwa queen, nitakuwa malkia. Na sio huyo Rovina ambaye mnataka arudi kwenye hii nyumba. Maneno ya Fei yalimfanya Madam Tubi apandwe na ghadhabu. Aliinua mkono wake akitaka kumpiga Fei kibao, lakini Fei aliuzuia huo mkono hewani kwa ustadi na kisha akasema, yani usije ukathubutu. Madam Tubi, narudia, usije ukathubutu kunipiga kibao. Mi sio mfanyakazi wako. Mi ni mama wa mrithi wa mali za mzee Bacha na kiumbe hapa tumboni. Ukinitupia mkono wako mmoja, nitahakikisha unapoteza kila kitu. Unajua vizuri ya kwamba mzee Bacha akijua ya kwamba ulimuua mdogo wako, hata kupeleka polisi, atakuwa kwa mikono yake yeye mwenyewe kabla hata hajakata roho. Madam Tubi alirudi nyuma, alivuta pumzi kwa shida, alijikuta amenaswa katikati ya vitisho vya Fei. Fei, Unachofanya ni usaliti. Kumbuka Fei, mimi ndo nimekuleta hapa ndani. Nilikupa hifadhi wakati Prince hakuwa na mpango kutaka kukoa. Leo hii wewe Fei unanitishia mimi maisha. Bibi we, katika haya maisha hakuna hisani, kuna maslahi tu. Mimi naangalia maslahi yangu, upo? Yaani fanya yote, fanya chokochoko vyote, Rovina asije akarudi hapa ndani. Na nataka Prince arudi hapa ndani ya hii nyumba kwa gharama yoyote. Na huyo mzee wako Bacha huyo, hata kama akifa, mimi na yeye ndo tutakuwa wasimamizi wa kila kitu kwenye hii nyumba. Tubi, ukikubaliana na mimi hilo, siri yako iko salama. Sasa ukijifanya ni mjanja kutaka kumleta Rovina ndani ya hii nyumba ili umfariji huyo baba yako sijui, basi ujiandae kuvaa gwanda la gerezani. Nimemaliza. Madam Tubi alimtazama Fei kwa macho yaliyojaa chuki na aligundua kwamba amemleta nyoka ndani ya shati lake. Fei alikuwa ni hatari zaidi kuliko hata Rovina mwenyewe, maana Rovina alipigania upendo na haki, lakini Fei alipigania madaraka na kutumia damu na siri za mauaji. Sawa Fei, Madam Tubi alisema kwa sauti ya kukata tamaa, akishindwa kabisa kumsogelea mwanamke huyo. Nitaenda hospitali kumuona babangu, lakini nakuonya Fei, usifanye lolote la kijinga hapa nyumbani mpaka nirudi. Na kuhusu huyo Prince, mimi nitajua nini cha kufanya. Kama unampenda kweli, hebu jaribu kumtafuta wewe, maana amepoteza kila kitu leo. Maneno ya Madam Tubi yalimfanya Fei atabasamu kwa ushindi, tabasamu ambalo halikufika machoni. Alishika simu yake na kumpigia Prince, lakini simu haikupokelewa. Wakati huo Prince alikuwa njiani akiendesha gari huku akionekana kuwa na huzuni sana baada ya kile kilichokuwa kimetokea. Simu yake Prince iliyokuwa iko pembeni ya dashboard ya gari lake ilikuwa ikiita muda wote, lakini hakuwa na muda kuipokea. Alipofika maeneo ya Mwenge ilianza kuita tena. Alipoiangalia aliona mpigaji ni muhasibu wao wa familia. Prince mwanzoni hakutaka kupokea, lakini mara baada ya kuona simu zimekuwa ni nyingi, aliamua kuipokea. Yes, hello. Mr. Ezra. Ndiyo bosi Prince. Niambie na kusikiliza. Bosi, nimepokea maelekezo kutoka kwa babu yako hapa. Amesema nifungie akaunti zako zote za benki pamoja na kuzuia wewe kutumia mali ya familia. Sasa nikasema nikutaarifu mapema ili uweze kulijua hilo. Kauli hiyo haikumshangaza sana Prince, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwa hasira aliyokuwa nayo babu yake lazima angefikia tu huo uamuzi. Okay, sawa Ezra. Hakuna shida, na pia asante kwa taarifa. Mara baada ya kukata simu, Prince hakuwa na pa kwenda zaidi ya kwenda nyumbani kwa msaidizi wake ambaye ni Deo. Alipofika, alimkuta Deo akiwa katulia tu sebuleni kwake. Bosi. Karibu bwana. Bosi, kwani hali ipoje? Hali ni mbaya Deo. Kila kitu kimeharibika. Pole sana kaka. Sasa kaka, utafanya nini? Hakuna namna nyingine zaidi ya kuweza kumrudisha Rovina nyumbani. Bila hivyo babu yangu mimi hawezi kunielewa. Sijui ni kwa nini babu amempenda sana yule binti Rovina, sijui. Kaka, mimi nakuelewa. Lakini sasa kaka, utawezaje kumrudisha Rovina? Sio Rovina wala sio familia yake Rovina. Hakuna anayekupenda wewe hata mmoja kwenye ile familia. Sasa utawezaje kumrudisha Rovina? Deo, nisikilize, yani itabidi tu niwe na mahusiano na Rovina. Sijui itakuwaje, lakini tu itabidi tu niwe naye. Yaani katika hilo siwezi kusubiri kwa sababu babu yangu mimi anaumwa. Na vipi kama babu yangu mimi atakufa akiwa na kinyongo na mimi? Na isitoshe mpaka sasa hivi Deo, nikwambie tu ule ukweli, tayari babu yangu kafungia akaunti zangu zote za benki. Sasa mimi nitaishi vipi hapa mjini bila ya pesa? Sasa kaka, unadhani kwamba Rovina atakubali kuwa na mahusiano na wewe ndugu yangu? Deo, hapo mimi ndo sijui.
Yaani Deo, kiukweli nimechanganyikiwa. Yule Rovina hajawahi kunipenda mimi hata siku moja. Haijawahi kutokea mimi Rovina akanipenda brother. Haijawahi. Toka siku ya kwanza nafahamiana naye hajawahi kunipenda. Lakini itabidi anipende, yani nitajaribu kufanya vile ambavyo inawezekana ndugu yangu. Babu yangu anataka mimi ndo niwe na Rovina. Sasa kama sitafanyaje ndugu yangu? Ndugu yangu, hata kama kuna mganga yupo ambaye anahakikisha kabisa mimi nitapendwa na Rovina, ndugu yangu wewe nipeleke. Hata kama kuna sehemu ya kuroga rafiki yangu ya kuombewa, twende mwanangu nikamwombee yule demu mimi nipende ndugu yangu.
Kaka, mimi nakuelewa ndugu yangu. Vyovyote utakavyotaka, mimi nitakuwa niko upande wako. Bosi, mimi niko nyuma yako.
Deo, nashukuru sana Deo. Lakini leo naomba hifadhi nilale hapa kwako. Maana sina hata senti ya kwenda hotelini kwenda kulala.
Bosi, hilo sio la kuniomba bwana. Wewe sio bosi wangu tu, wewe ni zaidi ya ndugu yangu, wewe ni zaidi ya rafiki yangu, wewe ni mshikaji wangu. Kwa hilo sio la kuniomba kaka.
Naam, msikilizaji, siku hiyo Prince aliitumia kulala nyumbani kwa msaidizi wake. Kesho yake asubuhi ilipofika, Prince aliamka asubuhi na mapema na kisha alimwambia Deo ya kwamba anaenda kumwona Rovina. Baada ya kama nusu saa kupita, kweli Prince alikuwa amefika Mbezi Beach kwenye ile nyumba aliyokuwa amempatia Rovina, lakini cha ajabu Rovina na familia yake hawakuwamo kwenye hiyo nyumba. Ilibidi awaulize walinzi aliyokuwa amewaachia hapo funguo, na ndipo mlinzi mmoja alisema ya kuwa jana ile ile usiku Rovina na familia yake waliamua kwenda Mwanza, nyumbani kwa dada wa mzee Bastien, yani nyumbani kwa mama yake mdogo na Rovina. Kauli hiyo ilimchanganya sana Prince. Aliwaza sana, atampata vipi Rovina ikiwa tayari kashaondoka kwenye jiji la Dar es Salaam? Ndipo wazo la kumfuata huko huko Mwanza likamjia. Mwanza ni kubwa, lakini hajui ataanzia wapi. Alijaribu kutrack simu ya Rovina na kwa bahati nzuri kwake aliweza kupata location ambapo Rovina na familia yake walikuwa wamekwenda. Kwa kuwa gari lake lilikuwa limejaa mafuta, na ndipo hapo Prince alipoamua kufunga safari kwenda huko huko Mwanza kumfuata Rovina, huku akiwa na matumaini makubwa ya kwamba atampata tu Rovina. Naam, safari ya kutoka Dar kwenda Mwanza ilikuwa ni ndefu, hivyo ilimchukua karibu siku nzima mpaka kufika huko. Alifika Mwanza majira ya saa 12 za asubuhi, ambapo alipaki gari lake la kifahari mbali kidogo na nyumba ambayo Rovina na familia yake walikuwa wamefikia. Kwa kuwa ilikuwa ni safari ya ghafla na hakuwa na pesa, ilibidi amcheki msaidizi wake Deo ambaye alimtumia 500,000 kama akiba yake kwa siku atakazokuwa huko Mwanza. Naam, msikilizaji, Prince akiwa bado anawaza nini cha kufanya, ghafla moyo wake ulianza kudunda kwa kasi pale alipomwona Rovina akitokea getini mwa ile nyumba ya mamake mdogo. Rovina alionekana akiwa mwenye tabasamu na kucheka. Alikuwa akizungumza na mdogo wake ambaye ni Janeti, ambaye alikuwa kamia Mwanza tokea alipotaka kujiua kisa tu ya Prince. Mnakumbuka eh? Mdogo wake na Rovina ndiye aliyetakiwa aolewe na Prince. Alafu Prince akakataa kumwoa Janeti, akamwoa Rovina. Kila kitendo Janeti kilimuumiza sana, ilifikia stage mpaka kutaka kujiua. Nadhani mnakumbuka. Wote wawili, Rovina na mdogo wake Janeti, walikuwa wamebeba ndoo kubwa za plastiki mikononi mwao. Janeti alikuwa akimsimulia hadithi dada yake. Kicheko na furaha vilitawala baina yao, na Rovina alikuwa akicheka kwa sauti ya juu, kicheko cha dhati kabisa ambacho Prince hakuwahi kukiona mwa Rovina. Rovina hakuonekana kuwa na chembe ya huzuni ya kuingiliwa, yani Rovina alionekana ni mtu ambaye yuko sawa kabisa. Ni kama vile hawakuwahi kuunguliwa moto nyumba yao. Ni kama vile Rovina wala hakuwa na chuki ya kudhalilishwa kule hospitalini.
Yaani alionekana ni kama binti mdogo wa kijijini aliyerudi kwenye mizizi yake, na alionekana kuwa na furaha kabisa. Na hapa ndipo nyimbo ya Harmonize inapoingia. Ni heri ugali dagaa kwenye amani kuliko hivyo. Kwa Rovina alionekana ni bora aishi maisha ya dhiki lakini ni mwenye furaha kuliko kwenda kuishi mjini kwenye majumba ya kifahari akiwa hana amani. Janeti mdogo wangu, hebu tufanye haraka. Mamdogo amesema leo samaki ni wengi. Tukichelewa tu walanguzi wa soko la Kirumba watachukua wote. Rovina alisema huku akimuhimiza mdogo wake wazidi kupiga hatua za haraka. Prince alijikuta anashusha pumzi ndefu. Alitazama mkono wake, hakuwa na saa ya dhahabu, hakuwa na suti, na mfukoni alikuwa na 500,000 tu alizopewa na rafiki yake Deo. Prince alijua huu ndo wakati wa kugeuka kuwa mwanaume mwingine. Prince aliwasha gari lake polepole na kuanza kuwafuata kwa mbali, akihakikisha havunji ule muundo wa furaha waliokuwa nao. Walipofika ziwani, shughuli zilikuwa zimepamba moto, mitumbwi ilikuwa ikitia nanga na harufu ya sato na sangara wabichi ilitawala hewani. Rovina na Janeti walielekea moja kwa moja kwenye kilinge cha mama yao mdogo kusaidia kuchambua samaki. Prince aliegesha gari lake mbali kidogo, akavua koti lake la gharama, akabaki na fulana nyeupe na suruali ya jeans. Prince alishuka kwenye gari, alianza kutembea kuelekea kule walipo Rovina na Janeti, huku akijitahidi kuweka sura ya uchangamfu ambayo hakuwahi kuionyesha huko Dar es Salaam. Samahani jamani. Hivi hawa samaki mbona wanatabasamu hivi? Au wamejua leo warembo wa jiji wamekuja kuwalangua? Sauti ya ucheshi ilipasua ukimya wa kazi iliyokuwa imeanza kutanda. Rovina alijikuta ameganda kwa sababu sauti hiyo alikuwa anaifahamu kabisa, lakini toni yake ilikuwa ni ngeni. Na ndipo hapo Rovina alipogeuka kumtazama huyo mtu aliyeongea. He. Rovina akiwa ameshika samaki sato mkubwa mkononi mwake. Macho yake Rovina yalimkuta ndo Prince aliyesema hayo maneno, na Prince alikuwa amesimama mbele yao. Prince alikuwa amekunja mikono ya fulana yake, huku tabasamu lake la kirafiki sana bila hata ya chembe ya dharau au mamlaka lilionekana. Rovina alijikuta akaropoka kwa kusema, "Prince, ni wewe?" Rovina alifoka, uso wake pale pale ulibadilika na ukawa wa chuki papo hapo. Prince, unafanya nini hapa? Na umefikaje hapa? Prince, mbona unaniandama maisha yangu? Prince hakushtuka, badala yake alicheka kicheko kifupi na kusogea karibu na ile ndoo ya samaki. Rovina, nimekuja kulangua samaki jamani. Na nasikia sato wa huku wana virutubisho vya akili kuliko wale wa Dar es Salaam ambao wamekuzwa kwa madawa. Hapo Prince akamtazama na Janeti na kisha alimpungia mkono. Hey, Janeti, mambo shemeji yangu mdogo. Ni siku nyingi sana sijakuona Janeti, kumbe upo huku. Janeti alicheka kicheko cha aibu akivutiwa na ucheshi wa Prince ambao hakuwahi kuuona. Prince ni mtu wa kiburi, Prince ni mtu wa kudharau, lakini Prince huyu wa Mwanza alionekana ni wa utofauti. Unaweza ukasema labda ni pacha wake na Prince. Lakini muda huo Rovina alikuwa mbali, yani alikuwa ni mkali kwanza kama radi. Rovina akasema, sikiliza Prince, sitaki shobo zako na nakuomba uondoke hapa sasa hivi, sihitaji kukuona Prince. Ni Prince, nimekuambia mara ngapi ukae mbali na maisha yangu? Wewe mwanaume vipi kwani? Okay, umetufuata mpaka huku ni kwa nini lakini? Nini hasa ambacho unakitaka Prince? Mimi sikuhitaji na hatujai kuwa wapenzi na sikutaki, lakini why unanifatafata? Prince alinyanyua mikono yake juu kama mtu anayesalimu amri, huku akiendelea kutabasamu. Akasema, Rovina, mbona unaharibu biashara yangu? Mimi hapa nipo kazini. Hivi Rovina, unajua nimeendesha gari usiku kucha nikitokea Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta samaki wa bichi. Sasa wewe nani aliyekuambia kwamba mimi nimekufuata huku Mwanza wewe? Mimi nimefuata samaki. Na nyinyi hapa si mnauza samaki? Sasa Rovina, badala ya kunikaribisha kama mteja mkubwa, unanifukuza kweli Rovina? Au wewe Rovina unaamini mimi kila ninapokufuata wewe na kufuata wewe kwamba mimi nakutaka wewe? Haya, mimi nimekuja hapa, umeona mimi nimekutongoza, labda nimekuambia nakupenda, labda nimekuambia, umeona nimeongea maneno hayo? Nimekuja hapa mimi naulizia samaki. Lakini still mbona kama vile unanifukuza? Kwa hiyo wewe mteja kwako ni fala tu, si ndio? Au unataka mteja gani ndio umpokee kama mfalme? Muda huo Rovina alibaki anamshangaa Prince. Huyu hakuwa Prince yule aliyekuwa akiongea kwa amri na dharau. Prince huyu alikuwa ni mtu mwingine, mpaka Rovina akahisi huenda huyu ni pacha wa Prince, so yule Prince wa da. Prince huyu alionekana kuwa na yani alikuwa anaonekana mtu mchangamfu mwenye tabasamu, na hata maneno yake Prince huyu yalikuwa na utani ambao ulikuwa unavutia. Japo Rovina alikuwa anajaribu kupinga kwa nguvu zake zote, akamwambia, sikiliza Prince, na kuomba uondoke kabla sijaita vijana wa hapa wakufunze adabu. Prince, hapa sio kwenu. Prince, hapa ni Kirumba. Oho. Nisikilize Rovina. Sio kwamba sijui, najua kwamba hapa sio kwetu. Ndio maana nimekuja. Haya, niambieni sasa samaki wanaenda wapi ili nisaidie kuweza kuwabeba. Hivyo umepagawa ama? Wewe umetumwa, si ndio eh? Sijatumwa Rovina. Ila hapo kwenye kuhusu kupagawa, huenda ni kweli nimepagawa. Na huenda nimepagawa kwa sababu yako, ndio nani Rovina. Hebu tutolee ujinga wako wewe hapa wewe. Rovina alihisi kama vile anachanganyikiwa. Alimtazama Prince, akatazama lile tabasamu lake lililokuwa kama la mwanafunzi anayefanya utani shuleni. Alihisi labda yule sio Prince, labda ni ndugu yake anayefanana naye sana. Prince aliyemjua hajawahi kushika samaki mbichi, wala hajawahi kusimama kwenye vumbi la mwalo akifanya utani wala, yani akifanya utani na sijui nisemaje, utani wa ulanguzi, yani hakuwahi. Nisikilize Prince. Sikia nikwambie, sijui kama ni wewe au ni kama mtu unayefanana na Prince, lakini tu nikwambie kaa mbali na sisi. Na hii ni kwa faida yako. Sijui unanielewa eh? Rovina, mimi ni yule yule. Mimi sina pacha, sina nani, sina mtu wa kufanana naye. Prince wa Dar ndo yule yule ambaye yuko hapa Mwanza anaongea na wewe. Sema tu Rovina, unajua mimi nimegundua ya kwamba maisha bila utani ni kama samaki bila maji. Utakauka tu. Hapo Prince alijibu hivyo huku akimkonyeza Janeti. Oya Janeti, hebu msaidie dada yako Rovina kupunguza hasira. Mbona Rovina ana hasira sana? Maana unajua hawa samaki wanaweza kuharibika kwa joto la hasira zake. Yaani dada yako ana hasira mno. Prince, nakwambia kwa mara ya mwisho, sitaki shobo zako. Yaani sitaki unishobokee. Acha shobo dundo, wewe vipi wewe kaka? Rovina alizidisha ukali akijaribu kuweka ukuta kati yake na ule mvuto mpya wa Prince. Prince alichukua kiti kidogo cha mbao kilichokuwa kipo karibu na kisha akakikalia. Sasa nisikilize Rovina, wewe unanifukuza mimi nitoke. Sasa ngoja nikae kukuonesha hapa mimi sitoki. Rovina, mimi hapa sitoki mpaka nipate sato wangu. Afu na zaidi hapo, mimi hapa nataka kujifunza, sawa eh? Nataka kujifunza jinsi ya kuchambua samaki. Rovina, Nataka kujifunza jinsi ya kuuza samaki. Lakini pia Rovina, nataka unionyeshe mbinu ya kitaaluma kabisa, ya kitaalam kabisa ya kumvua magamba huyu sato. Mimi nikishajifunza jinsi ya kumwandaa huyu sato, huwezi jua kesho na kesho kutwa nitataka unielekeze jinsi ya kumpika huyu sato. Na hata kama ikija ikitokea wewe Rovina ukawa uko na mimba yangu, unaona, na kuwa mimi nakupikia hawa samaki aina ya sato. Unajua Rovina, mimi darasani nilikuwa napata 0 kwenye mambo ya ufundi stadi, lakini kupitia wewe naona kabisa kuna kitu ambacho mimi naweza nikajifunza kupitia wewe Rovina. We kaka, uko sawa? Ya, niko sawa na ndio maana niko hapa nikihitaji kujifunza mambo ya sato. Rovina alishika kiuno. Alishindwa kuamini kila anachokisikia na kukiona. Kila alipojaribu kuwa mkali, Prince alikuwa anageuza huo ukali kuwa utani wa kuvutia. Rovina alikuwa anajikuta anashindwa kuendelea kufoka kwa sababu Prince alikuwa anacheka na kujishusha kwa namna ambayo ilimfanya aonekane kama mwanaume wa kawaida kabisa. Janeti, mpe kisu aone jinsi kazi ilivyokuwa ngumu. Asizani kwamba pesa yake ndio kila kitu kwenye hii dunia. Rovina alisema kwa sauti ya kukata tamaa, akijikuta akishiriki kwenye ule utani bila ya kupenda. Na hapo ndipo Janeti alimpa Prince kisu kwa kicheko. Prince alianza kujifanya anapambana na samaki, akipiga kelele kila samaki anapoteleza mkononi mwake, jambo lililowafanya wanawake wengine wa pale wa mwalo kuanza kumcheka. Rovina alijikuta sasa na anatabasamu kwa mbali kabla kujishtukia, na kisha akarudisha sura yake ya mbuzi. Hivi huyu mjinga ana akili zake kweli timamu huyo? Au amesharogwa? Rovina alinong'ona moyoni mwake, lakini aliamua kumpuuza Prince. Waliendelea na kazi yao mpaka walipomaliza kupanga wale samaki waliowalangua kwenye gari. Cha ajabu kwao, dereva wa gari hilo alipojaribu kuliwasha gari likagoma kuwaka. Alijaribu kufanya kila wezaro, gari hilo kutokana na kuchakaa liligoma kabisa kuwaka. Ni kama lilikuwa limepanga kuja kufia pale ziwani. Hali hiyo iliwapa wasiwasi sana kina Rovina kwa sababu ikiwa wataendelea kusalia hapo kwa muda mrefu zaidi, wale samaki wote waliowalangua wataishia kuharibika kwa joto. Janet, tunafanyaje? Hawa sato wakikaa hapa nusu saa nyingine kwenye hili jua wataanza kulainika na tutapata hasara kubwa. Rovina alisema kwa sauti ya wasiwasi, akitazama ndoo 10 za samaki zilizokuwa zimepangwa chini. Prince ambaye alikuwa amesimama pembeni akijifuta vumbi la magamba ya samaki kwenye mikono yake, alipiga hatua mbele. Sura yake haikuwa na dharau ya zamani, bali utulivu wa mtu anayejua nini cha kufanya. Hey Rovina, Janeti, acheni kupata tabu. Mimi mbona gari langu liko pale? Afu mi gari langu lina kiyoyozi. Yaani ukiingia kwenye gari unapigwa na hisia kutosha. Pakieni hizo ndoo zote nyuma kule kwenye gari, na mimi nitawapeleka sokoni sasa hivi, niko tayari kwa ajili yenu. Hapo Rovina alimtazama Prince kwa jicho la mashaka na kisha akaliangalia lile gari la kifahari. Ilikuwa ni aina ya G-Wagon nyeusi iliyokuwa iking'ara licha ya kuwa kulikuwa kuna vumbi. Hivi Prince, unajua unachokisema? Hili gari ni la kifahari sana. Magari kama haya ndo wanatembelea watu matajiri kama yule Ankojay Simulizi wa masimulizi. Magari kama haya G-Wagon wanatembelea watu wenye hela. Haya, na hawa samaki wa bichi wenye majimaji wana shombo. Utanuka shombo mwezi mzima Prince. Hebu acha kutukashifu sisi tukapakie samaki wetu kwenye gari yako bwana. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Gari ni mabati tu, gari ni machuma tu Rovina. Hata huyo ulomtaja sijui nani Ankojay masimulizi sijui, hata hiyo gari yake yenyewe anajaza masimulizi tu kwenye hilo gari lake. Binadamu na riziki zao ndio kitu cha muhimu zaidi. Shombo inaoshwa, kuna sabuni, kuna maperfume, lakini hasara mama yenu mdogo haitofutika kirahisi. Sikia Janeti, Anza kubeba hiyo ndoo, weka kwenye buti ya gari. Muda huo Janeti alimtazama dada yake Rovina akisubiri idhini kutoka kwa Rovina. Rovina alikuwa tu anakuna midomo yake, akapiga mahesabu ya hasara ikiwa samaki wataharibika. Ilibidi tu mwisho wa siku aitikie, okay sawa Janeti, peleka. Lakini Prince, usije ukalalamika baadaye kwamba tumekuharibia gari. Ah, no, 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 hata usijali bwana. Naam, baada ya kupakia ndoo zote za samaki kwenye gari la Prince, lilikuwa ni gari la kifahari kweli kweli msikilizaji. Gari lenye thamani ya kuanzia milioni 800 mpaka bilioni 1. Imagine gari hiyo imekwenda kupakia mzigo wa samaki. Nyie mapenzi, mapenzi acha tu. Kweli safari ilianza. Muda wote wa safari Prince alikuwa ni mchangamfu mno kwenye gari. Alikuwa akiongea kuhusu mazingira ya Mwanza na uzuri wa ziwa Victoria. Hakuwa anafanya vichekesho vya lazima, bali alikuwa akiongea kwa busara na unyenyekevu ambao ulimfanya Rovina ashindwe kupata sababu za kumfokea. Rovina alikuwa anamfokea sana Prince. Rovina alikuwa anamchukia sana Prince, lakini kwa hili Rovina alijikuta yeye mwenyewe ana calm down. Rovina alijikuta anakuwa mpole mbele ya Prince ambaye alionyesha utofauti mno. Hakuwa Prince yule mwenye kiburi na jeuri, ila Prince huyu alikuwa ni mnyenyekevu, mcheshi na ni mpole. Alikuwa ni Prince asiyekuwa na makuu. Muda wote wa safari yao, Janeti mdogo wake na Rovina huyu, yeye alikuwa anafurahia tu kiyoyozi cha kwenye gari, muziki laini uliokuwa ukipiga ndani ya gari, huku akistajabia jinsi Prince alivyokuwa amebadilika. Walipofika soko la Kirumba, taharuki ilizuka. Ilikuwa ni nadra sana kuiona gari aina ya G-Wagon ikiingia katikati ya walanguzi wa samaki. Watu walisimama, wengine walibaki wanashika vichwa, wengine walibaki midomo wazi. Msikilizaji, Prince akijua kwamba yeye ndiye mtu anayejulikana sana na hapendi picha zake zisambae, akiwa katika ile hali alichukua kofia akaishusha mpaka usoni ili asipate kuonekana. Prince akamwambia Janeti na Rovina ya kwamba shukeni haraka ili tusiwavutie watu wengi, maana tayari wameshaanza kulishangaa hili gari. Prince alisema hivyo kwa sauti ya chini. Alishuka na kuanza kubeba ndoo za samaki yeye mwenyewe, kitu ambacho hata Rovina anazidi kustaajabu. Huyu mkaka tajiri anaanzaje kujishughulisha na mishe kama hizi? Cha kushangaza zaidi, Prince hakujali mavazi yake kuloana na maji ya samaki, na ukweli ni kwamba maji ya samaki yana shombo, lakini Prince hakujali. Walielekea moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya kina Rovina iliyokuwa ina majokofu makubwa ya barafu. Prince alisaidia pale kupanga wale samaki mmoja baada ya mwingine ndani ya jokofu, akihakikisha kwamba barafu ilikuwa imewafunika vizuri wale samaki. Rovina alibaki tu amesimama anamtazama Prince. Rovina moyo wake ulijaa maswali. Rovina alijikuta akisogea karibu na Prince huku akimkazia macho. Akaambia hivi, Prince, ni mchezo gani unanichezea? Prince, we wema huu umeutolea wapi? Prince, au we ni AI nini? Mbona ghafla? Prince, we lini umeanza kuwa na roho kama hii? Yaani Prince, unataka kunifanya niamini ya kwamba we ni mtu mwema sana, si ndio? Prince, naongea na wewe. Kile kiburi chako, jeuri yako, dharau zako zile ziko wapi? Prince, tangu na kujua siku ya kwanza hujawahi kuwa hivi. Najua wanaume wakitaka lao mwanzoni wanakuwa ni wapole, wanyenyekevu. Najua Prince, lakini hii kwako imepitiliza. Rovina, kwenye maisha kuna mabadiliko. Mtu hawezi kuwa na tabia ile ile milele, na hasa anapogundua kwamba alikuwa amepoteza vitu vingi vya thamani kwa sababu ya kiburi. Rovina, mimi nimejifunza kuwa furaha haipo kwenye akaunti ya benki. Furaha haipo kwenye pesa. Nimejifunza vyote hivyo. Bali furaha ipo kwa watu wanaokuzunguka. Rovina, ulivyoondoka Dar es Salaam na kuja huku Mwanza, ndipo nilipokuja kugundua kwamba nimepoteza kitu chenye thamani kubwa sana maishani mwangu.
Hivi unajua bado sikuamini Prince. Prince, unaweza ukawa unatafuta njia nyingine ya kutaka kuniumiza. Umeniumiza sana Prince. Umenipiga matukio mengi sana mjinga wewe. Na inaonekana kabisa bado hutosheki. Still unatamani kuendelea kuniumiza. Si ndio maana yake Prince? Rovina, wakati utaongea. Muda utaongea Rovina. Kama mimi ninakuigizia au kama mimi ninachokifanya hiki ninakimaanisha kwako Rovina. Naam, Prince alijibu kwa upole. Sasa wakiwa wanaendelea kuongea kati ya Prince na Rovina, ghafla sauti nzito na yenye mamlaka ilisikika nje ya ofisi.
Rovina, Janet, mko wapi? Mbona siwaoni? Na watafuta siwaoni. Mko wapi?
Janeti alipochungulia nje kupitia dirishani, alimuona baba yake. Hofu ilimtanda, kwani alijua kabisa ikiwa baba yao atamkuta Prince mule dukani, lazima pangechimbika, kwa sababu huyu mzee hampendi, anamchukia Prince kupita mfano. Ilibidi Janeti aseme, dada, dada, baba, baba. Rovina akasema, Mungu wangu, mbona ili balaa? Sasa baba kafata nini huku? Prince aliwaangalia Rovina na Janet na kisha akasema, msijali. Najua baba yenu ananichukia na hapendi hata kuniona, na alishaahidi pindi atakaponiona mbele ya binti yake ataniua. Lakini niwahakikishe tu kwamba msijali, mimi nitaenda kuongea na baba yenu. We Prince, we mwenda wazimu nini? Prince, uona kichaa? Baba yangu Prince anakuchukia. Na kama haujui, sasa hivi kila anapotembea babangu anatembea na bastola kwa ajili yako. Yaani anasubiri tu siku moja uje ujikanyage akufyatua ubongo wako. Rovina, hivi unadhani kuua mtu ndo rahisi kiasi hiko? Basi watu wangekuwa wanauana kama ingekuwa ni rahisi kiasi hiko. Alafu isitoshe sio kumuua nani. Yaani uona mimi babako anaweza kuniua mtu kama mimi? Prince, hebu acha maneno yako ya kijinga Prince. Hebu jifiche haraka bwana, baba anakuja ndani alafu sitaki babangu aishie gerezani kwa sababu yako. Prince, nakuomba kama unaniheshimu naomba ujifiche tafadhali. Rovina, hebu acha uoga. Mimi na uwezo wa kuongea na kabla hata Prince hajamalizia sentensi yake, kabla Prince hajamaliza kusema alichotaka kukisema, kwa kasi ya ajabu na ya kushtukiza, Rovina na mdogo wake walimsukuma Prince. Prince akaangukia ndani ya jokofu kubwa na kisha wakafunga kwa nje. Baada ya kufunika tu lile jokofu, msikilizaji, jokofu ni freezer. Kwa Kiingereza mnaita freezer ama mnaita friji? Bwana, hilo hilo. Basi baada ya kufunga tu, baba yao sasa mzee Bastien naye ndo aliingia mule ofisini. Mzee huyu macho yake yalionekana kuvimba kwa hasira kali mno. Kwanza alimtazama binti yake Rovina na kisha akasema,
yuko wapi? Yuko wapi?
Baba, unawe muongelee ni nani?
Unajua naye muongelee ni nani? Nauliza tena, yuko wapi? Lile pale, lile sokoni pale, lile pale ni gari lake. Tena nalijua vizuri kabisa. Sasa kama gari lake linafanya nini hapa Mwanza? Hivi wewe binti yangu Rovina, wewe una akili gani wewe? Yule kijana Prince kwanza alikusainisha mkataba wa kazi ya kishenzi kabisa. Nikakupambania ukatoka kwenye hiyo kazi yake. Na sasa bado amekufuata mpaka huku, alafu hutaki kuniambia yuko wapi. Ndio maana yake kwamba wewe unamficha yule mpumbavu, unamficha yule mjinga, si ndio?
Mzee Bastien alipona mabinti zake hawa wawili hawamjibu kitu chochote, aliamua kutoa bastola yake. Alianza kupekua yeye mwenyewe mule dukani. Alipekua kila sehemu isipokuwa ndani ya jokofu, ambapo aliamini kuwa kwa baridi kali inayokuwepo ndani ya friji, Prince hawezi kustahimili hata kwa dakika 3. Baba, Tafadhali baba, hakuna mtu hapa ofisini. Rovina alizungumza huku akijaribu kumzuia baba yake, lakini mzee Bastien alimsukuma binti yake pembeni, akaketi kwenye kiti kidogo, akasema okay. Sawa. Kama kweli huyo kijana hayupo humo ofisini, nataka mniambie lile gari pale la kifahari hapo nje, lile gari ni la nani? Baba, lile gari ni la mteja mmoja hivi mkubwa tu, alikuja kununua samaki.
Sasa huyo mteja yuko wapi?
Ametoka mara moja, kasema kwamba atarudi baadaye.
Okay, kumbe basi sawa. Nilikuwa na mpango wa kuondoka ila sasa nimegaili na mgoja na msubiri huyo mteja aje. Na mimi nataka kumuona. Mteja mwenye mahela yake bwana. Kaja kwenye soko la Mwanza la samaki. Nimuone. Yes, hana wafanyakazi, hana mahouse girl, hana mahouse boy, hana watu wa kuwatuma mpaka anakuja yeye mwenye sokoni. Mimi nataka nimuone huyo huyo bosi huyo na mimi nifarijike kumuona. Huenda akawa na moyo mzuri sana.
Kauli hiyo ilimshtua sana Prince aliyekuwa ndani ya lile jokofu, kwa sababu tayari baridi ilikuwa imeshaanza kumwathiri mule ndani ya friji. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ndipo baridi ilikuwa inazidi kuwa kali kwa upande wake. Maskini ya Mungu, mbavu zilianza kumuuma Prince ndani ya friji. Kifua kilianza kumbana, maana lile ni freezer, yani la kugandisha vitu, sio mafriji haya ya kawaida. Prince alijitahidi kuvumilia kila alipokuwa anajitahidi kuvumilia, lakini uvumilivu ulimshinda. Kavumilia, kavumilia. Prince akaona cha kufia nini, akaamua agonge. Oe, fungueni, fungueni. Maskini ya Mungu, Prince alianza kugonga lile freezer akitaka kina Rovina wamfungulie, lakini isivyokuwa bahati kwake, wakina Rovina walikuwa wametoka nje na baba yao ambaye ndo alikuwa bado akiongea nao.
Sasa mabinti zangu, hebu nisikilizeni. Najua sitaki tena muingie kwenye matatizo. Kwa sasa nitakuwa ni mkali sana. Kwa yeyote atakayejaribu kugusa utu wetu, mimi nitasema naye. Kwa vile tuko hapa Mwanza kwa muda, hatuna budi kuendelea na hii kazi ya kuuza samaki. Msaidieni mama yenu mdogo, huku mimi nikiweka mambo yangu sawa ili turudi tena Dar es Salaam.
Baba, usijali,
alijibu Janeti, na hapo ndipo mzee Bastien aliangalia saa yake mkononi na kisha akasema, muda umekwenda sana. Ngoja sasa mimi niende zangu.
Hapo mzee Bastien alitazama tena lile gari la Prince na kisha aliondoka zake bila kujua kuwa ni kweli Prince alikuwa mule ndani. Na baada ya kuondoka tu haraka sana, Janeti ambaye ni mdogo wake na Rovina akarudi ndani mule dukani akafungua lile jokofu. Walichokiona hawakuamini macho yao. Janeti na Rovina wote walishtuka kuliko kawaida. Prince alikuwa amekauka kama samaki aliyegandishwa na Prince mwili wake ulikuwa ukitetemeka, maskini ya Mungu, kwa baridi kali na ya kutisha. Ingawa alikuwa bado akipumua, lakini Prince hakuwa na uwezo hata wa kunyanyua kidole, alikuwa hawezi. Prince hakuwa na uwezo hata wa kuongea, alikuwa ni kama mtu aliyepooza mwili, huku akionekana yani alikuwa anapata maumivu makali mno ya mwili kutokana na lile baridi kupenya mpaka ndani ya mifupa yake. Na hapo ndipo Rovina na Janeti haraka sana walimtoa kama kaukau wakamlaza pale chini. Rovina akasema, Mungu wangu, mdogo wangu, tumefanya nini? Janeti akasema, dada, tumpeleke hospitalini, huyu atakufa, itakuwa ni kesi. Rovina akasema, unasema nini wewe? Tumpeleke hospitalini huyu? Kumbuka huyu ni mjukuu wa mzee Bacha. Familia yao inajiweza, ni matajiri, wanafahamika, watu maarufu. Na kama ikigundulika ya kwamba sisi ndo tumefanya hivi.
Mdogo wangu tutaangamia, kwa sababu naijua familia yake na watatumia hilo kama sababu ya kuweza kutuangamiza kabisa. Dada, tufanye nini? Nisikilize Janet. Kwa kuwa hakuna aliyemuona, tumchukue na gari yake tukamwache porini huko. Ha, dada, huo ni uuaji sasa. Si bora tuende naye nyumbani, akikaa sawa ataondoka. Janet, hivi unaelewa unachokiongea kweli wewe mdogo wangu? Umemwona baba alivyokuwa na hasira hapa. Alafu sasa hivi unataka tumchukue Prince tumpeleke nyumbani? Seriously? Dada, tunavyozidi kuongea tunapoteza muda. Hata kama Prince ana tabia mbaya, hata kama Prince na familia yake wangetufanyia ubaya, sisi sio wauaji. Tumshike huko, tumuingize kwenye gari lake, tumpeleke nyumbani. Baba yeye anarudi usiku. Kwa mpaka jioni huyu atakuwa sawa, kwa hiyo yeye ataondoka tu yeye mwenyewe. Wewe unajuaje kama Prince atakuwa sawa hiyo jioni? Dada, mimi nina uhakika na hilo. Dada, mshike huko, tunazidi kupoteza muda. Naam, Rovina ingawa hakutaka hilo, lakini bado alikubali kwa sababu mdogo wake alikuwa amelilazimisha. Na kweli walimuingiza kwenye gari lake, na kisha Rovina alianza kuendesha ile gari kuelekea nyumbani kwao. Wakiwa wako njiani, Janet alimtazama dada yake na kisha akasema, "Dada, nikuulize kitu." Ehe, uliza. Hivi dada, kama Prince angekuwa na tabia nzuri, ungemkubali na ungemzalia watoto? Hivyo Janet, swali gani hilo la kuniuliza? Hivi unajua kuwa sijawahi kumpenda huyu Prince wala hata kulifikiria hilo akilini mwangu? Unalijua hilo? Lakini dada, mbona yeye Prince anaonekana nakupenda? Ni vile tu hajui atakupataje au anataka nini kwenye maisha yake. Lakini Prince anaonekana wewe Janet, Janet, Janet. Kama huna cha kuongea kaa kimya, umenielewa eh? Mimi siwezi kuwa na huyu mpumbavu mjinga mmoja huyu. Alafu kwanza Prince huyu mimi ni mdogo kwangu, mimi ni mkubwa, ama ulijua hilo? Huyu Prince bado ana ujana ujana mwingi, ana uvulana mwingi. Sasa dada, kama ni hivyo, mbona ulikumbatiana naye kwenye lifti kule hospitalini? Afu Janet usinichanganye. Wewe aliyokuambia kwamba kukumbatiana na mtu ndo maana yake ni wapenzi, nani aliyokuambia huo ujinga huo? Kukumbatiana na mtu haina maana ya kwamba eti ndo mnapendana. Afu kwanza ile ilikuwa ni ajali tu. Wewe hujui kama lift iliharibika? Sawa dada. Lakini dada, fikiria mara mbili baadaye. Prince huyu ana maisha tena tajiri. Hebu imagine hii gari analoliendesha Tanzania nzima wako wawili tu, yeye na Ankojay Simulizi. Haya dada, imagine hii hapa gari ingekuwa ni la kwako. Dada, kulipata gari kama hili ni ndoto ya kila mtu. Nisikilize Janet, hiko sio kipaumbele changu. Umenielewa eh? Kama ningekuwa nataka mali nisingeomba talaka kwa Prince. Alafu kwanza hiyo mada umeianzisha ili iweje? Tunakaribia nyumbani. Sawa eh? Yaani inamaanisha tunakaribia nyumbani. Na hatuwezi kufika nyumbani, nasimamisha gari kule kwenye mti ili baba asije akaliona hili gari. Kwa dada, tunambeba Prince mpaka ndani. Sasa unauliza swali gani? Atatembea huyu unavyomwona? Ni lazima tumbebe. Siwezi mimi kulipeleka gari mpaka nyumbani. Haya, kama mama mdogo yupo kule tunamkuta inakuwaje? Sawa. Naam. Baada ya gari kusimama, walimbeba Prince mpaka ndani, ambapo moja kwa moja walimpeleka mpaka chumbani kwao. Walimlaza kitandani na kisha walimfunika mablanketi ili kuondoa lile baridi alilokuwa nalo mwilini mwake. Msikilizaji, muda uliendelea kuyoyoma mpaka ilipofika majira ya jioni, ambapo taratibu giza la usiku lilianza kuchukua nafasi yake. Akiwa kitandani, Prince alizinduka kutoka usingizini. Kwanza alijifunua kutoka kwenye lile blanketi kubwa alilokuwa kafunikwa. Kwa mbali, Prince kichwa chake kilikuwa bado kina maumivu yaliyosababishwa na baridi kali kwenye freezer.
Prince alijaribu kusimama, lakini kabla hajatoka kitandani, mlango wa chumba hiko ulifunguliwa, ambapo Janeti aliingia akiwa amebeba sahani ya udongo iliyokuwa ikitoa mvuke wa moto. Harufu nzuri ya tangawizi, kitunguu swaumu na nyama ya ng'ombe ilijaza chumba kile. Ilimfanya Prince ahisi njaa kali iliyokuwa ikimuuma tumboni. Janeti akasema, "Pole Prince, naona umezinduka." Janeti alisema kwa sauti ya upole, akisogea na kuweka sahani ile juu ya meza ndogo, meza iliyokuwa ya mbao iliyokuwa iko pembeni mwa kitanda. Prince, karibu unywe hii supu. Ni ya moto sana na itakusaidia kurudisha nguvu na kuondoa lile baridi iliyokuingia mwilini. Prince alijivuta polepole, akajiondoa kwenye lile rundo la mablangeti. Alitazama ile supu na kisha akamtazama Janeti. Msikilizaji, tukumbuke ya kwamba Prince alitakiwa amuoe huyu Janeti, na Janeti anampenda sana Prince kimapenzi, lakini sivyo bahati, Prince anampenda Rovina na sio Janeti. Janeti, asante sana, Prince alisema kwa sauti iliyopauka kidogo. Alijaribu kutabasamu Prince licha ya maumivu ya kichwa aliyonayo. Janeti, japo nakwambia ule kweli, wewe na dada yako Rovina mlitaka kuniua kwenye lile baridi, kwa sababu nilihisi mpaka damu yangu imegeuka kuwa kama barafu. Hivi kwa nini sasa mnataka kuniua jamani? Mimi nimewakosea nini? Janeti alicheka kidogo akijaribu kuficha uso wake. Prince, hatukuwa na jinsi. Prince, unajua vile baba alivyokuwa anakuchukia. Baba ana hasira sana na wewe. Angekuta mlango wa jokofu umefungwa na wewe umo ndani, sijui nini kingetokea. Ilikuwa ni kukuua kwa baridi au kukuacha upigwe na risasi. Yaani laiti kama baba angejua upo kwenye freezer, angelifungia kwa nje na funguo angeondoka nayo. Kwa tulichagua baridi ya muda mfupi, maana tulijua tunaweza kukuponyesha hapo baadaye. Baridi ya muda mfupi? Kuna baridi ya muda mfupi na baridi ya muda mrefu. Baridi ni baridi tu, Janet. Prince alizungumza hivyo huku akicheka kwa unyonge. Alichukua kijiko na kuanza kunywa ile supu kwa tahadhari. Joto la supu lilipoingia tumboni, alihisi uhai ukianza kurudi mwilini mwake. Okay, sawa Janet. Mimi nimekusamehe. Ila dada yako Rovina yuko wapi kwani? Ujue kimya chake kinanitia wasiwasi. Dada Rovina yuko jikoni. Anamalizia kuandaa chakula cha usiku, na leo amepika ugali na samaki wa kukaanga kwa ajili ya familia. Janet alijibu huku akiegama ukutani, na ndipo Prince alitazama kuta za chumba kile. Zilikuwa na rangi iliyopauka lakini zikiwa safi sana. Picha kadhaa za familia zilikuwa zimetundikwa, ikiwemo picha ya Rovina akiwa mdogo. Janet, ina maana hapa ni nyumbani kwenu? Ndiyo, hapa ni nyumbani kwetu. Bila shaka hili wazo la kunileta hapa ni la kwako. Namjua yule dadako Rovina. Hawezi kunitendea wema kiasi hiki. Janet, mimi najua, yani hata usimtetee dada yako Rovina. Najua Rovina asingeruhusu hata nifike mlangoni mwa nyumba hii. Umejuaje? Ni kweli dadangu Rovina alitaka tukuache kule kule sokoni kwenye ofisi ya mama mdogo upate nafuu mwenyewe. Lakini hali yako Prince ilikuwa ni mbaya. Ulikuwa unatetemeka kiasi cha kutisha. Ilibidi nimlazimishe dada Rovina akulete hapa. Prince alitikisa kichwa. Alihisi deni kubwa kwa Janeti. Alikunywa ile supu mpaka ikaisha na kisha alimtazama binti huyo kwa umakini. Janeti alikuwa yuko kimya kwa muda na kisha alivuta pumzi ndefu na kuuliza swali ambalo lilimfanya Prince ashtuke.
Nikuulize kitu kimoja Prince. Naomba uniambie ukweli kutoka moyoni mwako. Uliza tu Janet. Mimi sina tena cha kukuficha Janet. Hivi ni kweli ndo uliamua kuniacha mimi ukamchagua dadangu? Prince, hivi kweli unampenda dadangu Rovina? Au unamfuatilia kwa sababu unataka kumwonyesha kwamba unaweza kumrudisha wakati wote ambapo unataka? Prince, usije ukawa unamfanya dadangu kama vile Kajala, alafu ndo Harmonize. Yaani anapotaka kumwacha anamwacha, anapotaka kumrudia anamrudia. Ni kweli unampenda? Hapo Prince kwanza alinyamaza. Alitazama sahani ya supu iliyokuwa iko mbele yake. Alitaka kuelezea, lakini kabla hata neno moja lijatoka kinywani mwake, mlango ulisukumwa kwa kishindo, na hapo ndipo alipoingia Rovina mbio mbio akiwa amefunga kanga kiunoni na mikono yake ikiwa ina harufu ya viungo vya jikoni. Uso wake Rovina ulikuwa na hasira ile ile ambayo Prince alikuwa anaizoea siku zote. Rovina akasema, hivi nyinyi mnaongea kwa sauti kubwa mpaka sebuleni kule sauti yenu inafika. Hivi hamjui kama baba anaweza akarudi muda wote hapa? Rovina alifoka huku akimkazia macho Prince. We mkaka. We tayari umeshapata nguvu. Umeshapata nguvu za kunywa supu, umeshapata nguvu na ya kuongea. Kwa muda wako hapa umekwisha we baba, sawa? Tunakuomba uondoke kwetu sasa hivi kabla baba hajarudi. Rovina, hebu basi acha usumbufu. Naondokaje nikiwa katika hii hali Rovina? Nje sasa hivi ni usiku na bado nahisi maumivu mwilini mwangu. Mwili wangu unahisi una ganzi. Unataka nikafe njiani kweli? We, hiyo sio shida yangu mimi. Umenielewa Prince? Hiyo sio shida yangu. Ukafe usife utajua wewe. Na hata kwenye msiba wako siji. Hivi Prince, umesahau kwamba uliwahi kumfukuza babangu nyumbani kwenu kule Dar es Salaam? Ulituacha tukiwa hatuna mahali pa kwenda. Na huku ukijua fika ya kuwa nyumba yetu ilikuwa imeungua moto. Haya. Leo hii unataka nikuonee huruma kwa sababu ya baridi ya jokofu ndo nikuonee huruma? Prince, hebu ondoka kwetu bana wewe, hatukuhitaji sisi hapa. Wewe vipi? Rovina, yale yalikuwa ni maisha yangu ya nyuma. Nilikuwa ni kipofu. Nilikuwa naishi kwenye kiburi cha pesa ambazo sasa hivi hata nusu yake tu hizo pesa mimi sina. Lakini Rovina, kwa nini hutaki kuamini kama mimi nimebadilika? Mimi sio Prince yule, mimi Prince wa sasa hivi ni wa tofauti. We, mimi sina haja kubadilika kwako Prince. Kama umebadilika ni wewe na maisha yako, ni wewe na Mungu wako. Ni kweli. Wewe nikwambie kwa we Prince. Yaani hata ukibadilika kuwa malaika bado utakuwa ni Prince yule yule aliyenidhalilisha mbele ya Fei. Bado utakuwa ni Prince yule yule aliyenidhalilisha tu mimi na familia yangu. Ninachokitaka Prince, ondoka kwetu. Tena ukae mbali na mdogo wangu Janet. Kaa mbali na mimi. Hivyo umesahau wewe ndio uliosababisha mpaka mdogo wangu Janet alitaka kujiua? Rudi kwako Koda. Rudi kwa huyo mwanamke wako Fei huyo anayekusubiri. Na sio mimi. Okay. Sasa ndo nikwambie kitu kimoja Rovina. Mimi da sirudi na hapa sitoki mpaka kieleweke. Unasemaje Prince? Hujanisikia nirudie? Narudia tena. Nimepoteza kila kitu Rovina. Nimepoteza akaunti zangu za benki zote zimefungwa. Babu yangu kanifungia akaunti zangu zote za benki. Babu yangu kanifukuza pale nyumbani. Mimi kuanzia leo hii sitambuliki na ukoo wa Bacha. Sina chochote zaidi tu ya makengele yangu haya. Sina chochote unachokiona. Sina. Sasa niko hapa kwa sababu wewe ndiye pekee niliye naye. Narudia tena. Niko hapa kwa sababu wewe ndiye pekee niliye naye kwenye maisha yangu. Kwa mimi siondoki. Sitoki nimesema. Rudia, sijakusikia, rudia tena. Sijakusikia vizuri Prince. Rudia, unasema?
Nadhani umenisikia vizuri Rovina. Umenisikia vizuri Rovina. Sitoki. Okay. Sasa nikwambie kitu kimoja Prince. Hilo mi halinihusu. Hiki sio kituo cha kulelea watu wasiokuwa na makazi. Umenielewa Prince? Hiki sio kituo cha kulelea watu wasiokuwa na makazi. Yaani unatumia unyonge wako ndo kama silaha. Kuniletea sanaa zako tena. Janet, mtoe huyu. Mtoe huyu mtu hapa kabla baba hajarudi. Baba akirudi hapa atafanya mauaji. Prince, nimekwambia toka. Janet ambaye alikuwa amesimama akitazama majibizano hayo kwa masikitiko makubwa mno, Janet aliona hali inazidi kuwa mbaya na alijua kabisa dada yake Rovina akishapandwa na hasira huwa hasikii la mwadhini wala la mteka maji. Alisogea na kisha akamshika dada yake mkono akamwambia, dada, dada inatosha. Hutoweza kuongea naye wakati ukiwa uko na hasira namna hii. Janet alisema kwa upole lakini kwa nguvu. Alimvuta Rovina kuelekea mlangoni. Dada, twende kwanza jikoni kumalizia chakula. Acha Prince apumzike kidogo, akipata nguvu tutaona namna ya kumtoa. Janet, unamtetea huyu nyoka? Janet, unamtetea huyu? Huyu ni ibilisi tu kama maibilisi mengine. Rovina aligeuka kumshambulia mdogo wake Janet. Janet akasema, dada, simtetei. Nataka tu nyumba iwe na utulivu kabla baba hajarudi. Janet alijibu akimvuta dada yake nje ya kile chumba. Na walipotoka, Janet alifunga mlango kwa upole, akimwacha Prince akiwa ameketi mezani peke yake. Akiitazama ile sahani ya supu, alijua safari ya kuunda upendo kwa Rovina kwake ilikuwa ni kama miba mingi mno. Yaani Prince alijua kabisa safari ya kuunda upendo kwa Rovina, hiyo safari njiani ni kama vile kuna miba mingi sana. Lakini Prince hakukata tamaa. Ni lazima nimpate Rovina. Prince alijikuta anajitupa kitandani huku akijisemea moyoni kwamba nini hiki ambacho kinaendelea kwangu? Mbona sasa kama ndo nampenda huyu binti? Hapana. Natakiwa kumrudisha nyumbani ili babu aweze kunisamehe nirudi kwenye familia ya Bacha. Furaha ya babu yangu ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Na babu yangu anatamani kuniona mimi nikiwa na Rovina tukiwa tuko pamoja. Rovina mwenyewe sasa. Hivi Rovina atanikubali kweli mimi? Naam. Prince akiwa bado kajilaza kitandani, ghafla alianza kusikia sauti ya Rovina na Janet kutokea sebleni. Sauti hizo hazikuwa ni za kawaida, ni kama vile kuna jambo la hatari lilikuwa limetokea. Na ndipo haraka sana Prince bila kuwaza mara mbili mbili, Prince akatoka mule chumbani akaelekea mpaka sebleni. Prince alipofika tu mule sebleni, hey, alichokiona hakutarajia. Kitu alichokutana nacho pale sebleni kilimshtua. Msikilizaji, najua utakuwa unajiuliza sana ni nini hasa Prince alichokutana nacho pale sebleni. Ile hali yeye alijua anakwenda kuukuta labda ugomvi, purukushani za Janet na dada yake Rovina, lakini anafika pale sebleni hali haikuwa hiyo. Mambo yalikuwa tofauti na vile alivyotarajia. Ili kujua nini kilichoweza kuendelea, msikilizaji, usikose katika sehemu ya 11 ya hii simulizi tamu ya kuitwa Rovina. Mimi niliyekusimulia naitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Saidi JR. Asante na kwaheri. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.